Spika, nilikuwa nimekinoa Kiswahili changu kwa ajili ya ujio wa Waziri Aisha Jumwa ili tuweze kupatana moja kwa moja. Kwa hivyo utaniruhusu nizungumze Kiswahili hicho ili kisiende bure, hata kama hajafika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimjulishe ndugu yangu seneta wa Meru kwamba nimefanya kikao pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usafiri Mheshimiwa Karungo Thang'wa na yule ambaye ni balozi wa nchi ya Japan kuhusu shida za trafiki katika barabara ya Ngong Road, na ametuahidi kwamba serikali ya Japan kupitia ushirikiano na serikali ya Kenya itazindua mfumo wa mabasi ya kasi katika barabara hiyo ya Ngong Road, na natumai kwamba itapelekea wewe kupata nafuu unapofika kazini hapa katika bunge la Senate. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mimi ni baadhi ya wale ambao wanakaa katika ile kamati ya SBC ama huduma za bunge hili. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tunapata msukumo sana kutoka kwa hao wenzetu ambao tunawakilisha katika kamati ile, kwa sababu ukiangalia ratiba ya masuala ambayo yalikuwa yashughulikiwe leo hii, Mheshimiwa Enoch Wambua ametoka Kitui leo asubuhi ili aweze kuuliza masuala yake kwa yule waziri wa usafiri. Kuna masuala mengi hata mimi nilikuwa nataka nimuulize yule ambaye ni waziri wa masuala ya kifedha kuhusu mfumo mzima wa eCitizen ambao Wakenya wengi wanatusukuma tufanye kitu juu yake. Kwa hivyo ni jambo la kuvunja moyo sana, haswa kwa Waziri Aisha Jumwa ambaye nilimuona juzi, Mheshimiwa Spika, akiwa maeneo ya kule Western akiwarai wakazi wa Vihiga kutoruhusu viongozi fulani kuzungumza iwapo maoni yao yatakinzana na maoni yake ama maoni ya watu wa mrengo wake. Na nilishtuka sana kwa sababu najua mawaziri hawafai kujiingiza katika siasa, na aliibua hisia kali sana kwangu kwa sababu alizungumzia swala ambalo lilikuwa linanihusu wakati mmoja nikiwa katika eneo bunge lake.
Seneta wa Nairobi, hoja ambayo iko mbele ya seneti kwa sasa ni kutokuwepo kwa mawaziri.
Mheshimiwa Spika, namaliza. Naam.
Walioyafanya wiki iliyopita ama mwezi uliopita hayaambatani kamwe na hoja ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo nataka uzungumze, pengine unashutumu vikali ama
Nimekuelewa Mheshimiwa Spika. Ndo nachanga huo ukali yani Spika, tafadhali.
unaanzia mbali sana.
Kwa dakika moja tu nimalize.
Tafadhali, umeanzia mbali, njoo karibu.
Yaani kitu ambacho nilikuwa nataka kiibuke wazi ni kwamba mawaziri hawa wanapata nafasi ya kufanya mambo mengine, lakini shughuli ya bunge hawatilii kipaumbele. Alikuwepo kwenye mazishi, nimetoka kwenye stesheni ya redio ya KBC, wananiambia alikuwepo jana na yeye katika kituo hicho hicho. Kama anapata fursa ya kwenda mazishini, kukemea viongozi, kwenda katika vyombo vya habari, kwa nini asije hapa na sisi pia tupate fursa ya kuzungumza naye? Kwa sababu dadangu Gloria, Mheshimiwa Senator Gloria Orwoba, wiki iliyopita alitukemea sana, haswa viongozi wa vyama ambao walishiriki ile mdahalo ama dialogue ambayo ilikuwepo, ya kwamba tuliwacha masuala ya kina mama nyuma. Nilikuwa nataka waziri aje hapa adhihirishe kwamba si kwa kukosa kuwasilisha hoja zetu kama viongozi wa ODM, bali kuna masuala ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya wizara yake. Kwa hivyo ni yeye pekee alikuwa anaweza kuniondoa katika mtego uliokuwa umetegwa na Mheshimiwa Gloria, lakini sasa hayupo hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa, mimi nataka nikemee vikali kukosa kuja mbele ya bunge kwa Mheshimiwa Aisha Jumwa, haswa kwa sababu wenzake wengine walikuwa na ile courtesy ya kuandika barua kwa spika, heshima. Asante Mheshimiwa Spika. Walikuwa na ile heshima kwa bunge hili kuandika barua kusema kwamba ama katesi, naambiwa unaweza sema katesi Mheshimiwa Spika. Wakaandika barua kujulisha wabunge kwamba hawatafika. Na Mheshimiwa Spika, nataka nikuombe swala moja tu. Wakati ambapo tulikuwa katika mkutano wa SBC niliuliza swala, je, kuna njia gani ya kuwajulisha wale ambao wameuliza maswala mapema kwamba maswala yao hayatapata kujibiwa kwa sababu waziri ameandika barua? Lakini nikaelezwa kwamba kutakuwa na ugumu kwa sababu wenzetu hawa wakiambiwa kwamba waziri haji na wao pia hawaji. Tunataka tungependa Mheshimiwa Kathuri Murungi apambane na hali yake kule Ngong Road, afike hapa hata kama waziri hayuko tuweze
Seneta wa Meru, hoja ya nidhamu yako ni gani?
Niko kwenye hoja ya nidhamu.
Hii imeruhusiwa, hii hoja yangu imeruhusiwa vizuri na bwana.